Watoto na watu wenye ulemavu. Na tumekuwa tukifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuwa tukifanya haya maandalizi kwa ajili ya kujengea uwezo wa viongozi wanawake. Tumeona kuna changamoto kubwa sana kwa viongozi wengi wanawake katika uwakilishi wenye tija katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na kukutana na watu mbalimbali kuhusu uwakilishi wa viongozi wanawake. Tulikutana hadi na kundi ambao walikuwa wanasema viongozi ambao ni viti maalum mara nyingi wanakuwa hawafanyi uwakilishi sahihi. Lakini tulivyoongea pia na viongozi wengi ambao ni viti maalum, labda wawe waheshimiwa wabunge, wawe labda waheshimiwa madiwani, tukakutana na changamoto kwamba wengi wanaaminishwa kwamba labda hawana mamlaka ya kuwakilisha ipasavyo sehemu wanazotoka. Lakini napenda kusema kwamba uongozi huo wa viti maalum, uwe wa mbunge au mheshimiwa diwani, unatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mtembee mkijiamini kwamba nyinyi ni viongozi halali mnaotambulika na mnaotakiwa kuwakilisha sehemu zenu. Ya, mnatakiwa muwakilishe vyema kwa sababu nyinyi mnatambulika na katiba, na katiba ndio sheria yetu kuu. Kwa hiyo hilo mnatakiwa mlitambue. Lakini kitu kingine ambacho tuliona kuna changamoto, tumeona kuna changamoto ya elimu hasa kwa viongozi wanawake. Wengi wamekuwa wakiingia katika siasa na kupata uongozi, lakini wanakuwa wanashindwa kufanya uwakilishi wenye tija kutokana na kutokujua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii zao. Kwa mfano, ukiangalia katika sehemu za vijijini, kipindi cha kusikiliza taarifa ya habari, mama anakuwa wapi? Jikoni, si ndio? Ila baba na watoto wa kiume wamekaa wanasikiliza taarifa ya habari, wanakuwa wanatambua uelewa mbalimbali kuhusu masuala yanayoendelea Tanzania. Kwa hiyo wanawake tunaachwa katika aina hiyo. Kwa hiyo maana unakuta wanawake wengi hatufahamu vitu vingi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kuongea kipindi fulani kwamba hata ukiangalia katika swala la teknolojia wanawake tuko nyuma, na akajitolea kwamba atahakikisha kwamba masuala ya teknolojia wanawake tutakuwa tunafukuzana kufikia usawa kati ya wanaume na wanawake. Alitoa hadi mfano akiwa na changamoto kwenye simu zake, mjukuu wake wa kiume ndio anayefahamu, lakini mjukuu wa kike hata haelewi. Kwa hiyo kuna hayo masuala mbalimbali, lakini kuna changamoto mbalimbali hasa mkoa wa Mtwara. Nakumbuka mwaka jana tulikuja hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto mbalimbali ambazo tulipewa na ofisi ya mkoa wa Mtwara, ikiwemo masuala ya ndoa za utotoni, masuala ya uwakilishi wa wanawake pia katika sehemu kuanzia ngazi ya jamii. Tulipewa masuala kuhusu pia mikopo. Si unajua kuna mikopo ya halmashauri, na wakasema kuna mwamko mdogo sana wa wanawake kuchukua mikopo hiyo na changamoto mbalimbali. Lakini kikubwa sasa tulichoona kwamba tufanye hii nani ya siku mbili ni kuamsha sauti zenu. Tunapokuwa na viongozi wanawake, ilivyoweka mpaka kuweka kitu tunaita kwa Kiingereza affirmative action, au kuweka wanawake wawe viongozi hata kwa kupitia viti maalum. Lengo lake lilikuwa kuweka sauti za wanawake kwa ajili ya kutetea jamii. Mnajua wanawake sisi ni walezi wa jamii, si ndio? Mnafahamu eh? Kwa hiyo tunatarajia wanawake viongozi watapiga kelele kuhusu masuala yanayohusu sisi wanawake, watoto wetu, lakini pia na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tuje hapa kwa ajili ya kuchanganua kwanza changamoto zilizoko mkoa wa Mtwara. Najua tutakaa kulingana na halmashauri kuweza kujua. Lakini kingine ni kujumuisha masuala ya jinsia katika halmashauri zetu. Na hisi mnajua tuna sheria ndogo ndogo, si ndio? Si ndio? Kwenye halmashauri tuna sheria ndogo ndogo ambazo zinaundwa kwa ajili ya halmashauri husika. Lakini ni kuangalia, je, sheria hizo zinazingatia masuala ya jinsia? Zimetengenezwa pia katika kuhakikisha kwamba haki za wanawake na wanaume zote zinatekelezwa na kusimamiwa ipasavyo. Kwa mfano, kuna sheria ziliundwa katika, kuna halmashauri moja walisema waliweka sheria kwamba mwanamke usipoenda kliniki, ukienda kujifungua unapigwa faini au hutosaidiwa kuzaa. Lakini je, wakati hizo sheria zinawekwa, waliangalia wakaona kwa nini wanawake hawaendi kliniki? Je, wana elimu ya kutosha ya umuhimu wa kwenda kliniki? Kwa hiyo kuangalia masuala kama hayo. Lakini kingine ni kuwezesha kuhusu masuala ya ni jinsi gani muweze kufanya uwakilishi wenye tija katika sehemu zenu za halmashauri. Kwamba katika kitu, kwa mfano leo akija akasema jamani, mkurugenzi anatoa taarifa. Sio kuna kipindi zinatolewa taarifa, si ndio? Tulipata ile 10% ya mikopo ya wanawake, lakini tuliitumia kwa ajili ya mambo mengine. Wanawake muweze kusema jamani, hii 10% ipo kisheria kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, si ndio? Kwa nini itumike kwa masuala mengine? Na hali imewekwa na serikali kwa ajili ya kusaidia wanawake, watu wenye ulemavu pamoja na vijana.
Kwa hiyo itumike ipasavyo kwa ajili ya hilo swala. Kwa hiyo kuwepo na sauti zetu tuweze kupiga kelele, kuweza kutetea haki na kuweza kufikia maendeleo endelevu, lakini kikubwa zaidi kuweza kufikia usawa wa kijinsia. Kitu cha pili pia ningependa kuwapongeza sana viongozi ambao wamechukua nafasi za viongozi wengi akiwemo mstahiki, Mheshimiwa mstahiki meya. Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kukutana na meya mwanamke. Najua wanaweza wakawepo wengi sana Tanzania, niseme wengi sana, labda wanaweza wakafika 10, labda sina uhakika sana hata kama 10 wanafika. Lakini mimi ni mara yangu ya kwanza kukutana na mstahiki meya mwanamke, ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli mheshimiwa, itabidi tupige picha iwe kumbukumbu, niwe naangalia nasema jamani, hata wakiongezeka wakafika 20 nasema walianza hivi. Lakini pia viongozi wengine kama wenye viti na wenye viti hata wa kamati mbalimbali, uongozi unaanza hivyo. Uongozi sio lazima ukawe rais, lakini hata huyo rais alianza. Rais, msikia historia ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alianza taratibu mpaka alipofika. Ni kuona kwamba nafasi zilizopo na kuzinyakua, tunasema ku grab opportunities wazungu wanasema. Kwa hiyo kuchukua, hautotegemea ukae mtu akuletee nataka uwe mwenyekiti. Hata kama akikuletea lazima utapambana kuonesha kwa nini unatakiwa uwe mwenyekiti wa halmashauri. Mimi nilitoka pia serikalini, nilikuwa mwanasheria wa halmashauri moja. Kwa hiyo kwa muda wote tangu hiyo halmashauri imeanza mpaka leo hii hatujawahi kupata hata makamu mwanamke. Na kwa muda mrefu hata diwani wa kata alikuwa mmoja tu, mpaka hata uchaguzi wa mwaka jana ndo ameongezeka mmoja, lakini kata ziko 24. Lakini kata ni huyu alikuwa tu mmoja, mpaka tukawa tunamuita mwanamke wa shoka. Kila uchaguzi yumo na anashinda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba sasa hivi jamii imepata elimu, inatambua kwamba kuna haja ya kuwa na wanawake viongozi. Sio kama zamani. Zamani maisha yalivyokuwa ilikuwa tofauti, wanawake walikuwa hawaaminiwi kabisa. Na sasa kwa sababu tuna rais mwanamke, imefungua zaidi upenyo kwa watu wengi kuendelea kuamini katika viongozi wanawake. Kwa hiyo hapa tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mwanamke na anaipeleka Masasi kufikia maendeleo. Sasa hivi sidhani kama Mtwara ataanza kuongea jamani tunataka tu viongozi wanaume. Hapana. Wameshamuona wana mheshimiwa mkuu wa wilaya mwanamke. Na sidhani kama ni wa kwanza kuwa mwanamke, sina taarifa sahihi. Lakini ni kwamba imeonyesha njia kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi. Lakini tunamstahiki meya wa Mtwara, si ndio? Ni mwanamke. Kwa hiyo inaonyesha pia njia. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba wanawake mtembee mkijiamini kwamba nyinyi ni viongozi sahihi wa nchi yetu ya Tanzania. Tutembee tukiamini kwamba sisi tunaweza kuletea taifa letu maendeleo. Tumeanza katika ngazi ya familia. Kila mwanamke katika familia yake amechangia kipato kikubwa sana na maendeleo ya familia kwa kujua au kutokufahamu. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi ni wa muhimu sana katika jamii zetu. Tuna uwezo kuliko ambavyo imekuwa ikiaminika kwamba hatuna, na tunaweza na tuna nafasi kubwa ya kufanya mabadiliko na kuchukua nafasi za uongozi kama ambavyo wanaume wamekuwa wakichukua kwa muda mrefu. Kwa hiyo natamani mwaka 2025 kila mtu ajaribu kutoka katika nafasi aliyoko kwenda kuchukua nafasi ya juu zaidi. Lakini pia lengo kubwa la hizi siku mbili, kabla sijasahau, ni kuhakikisha katika nafasi zingine, kwa mfano kuna wenyeviti wa vijiji na mitaa, si ndio? Kuna wajumbe wa serikali za vijiji na mitaa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika hizo nafasi. Pia kuna nafasi za viti maalum, lakini wanawake wengi wamekuwa hawachukui hizo nafasi. Kwa hiyo unakuta katika serikali za vijiji nafasi za wanawake hazina mtu. Unakuta katika kugombea wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, wanawake hawachukui hizo nafasi. Kwa hiyo ningependa kama waheshimiwa madiwani mtumie nafasi zenu za kuhamasisha jamii, ikiwemo wanawake waweze kuchukua na kutamani kuchukua nafasi hizo za uongozi. Tusiache gap. Kuna nafasi hata ya viti maalum inakuwa na mwanamke aliyewakilisha. Kuna nafasi ya nini, hata kama ni nafasi ya aina gani, ili mradi ni kiongozi, wanawake tuwe mstari wa mbele kuchukua hizo nafasi.